Hello, good evening. Ama ni good night, manake hapa hivi ni, by the way, ni midnight. And nimesema yani sijapata muda wa kutoa video, sijapata muda wa nini? Muda wa kwenda nini live stream, but hopefully kesho nitakam, and I'm coming with a hot story, hot story. Kwani iko nini? Alafu watu wangu nyinyi huwa mnanibamba, huwa mnanibamba. Yani saizi kila mtu ananiambia umekonda mpaka wewe ni flat is clean. By the way, mpaka mamangu alinipigia jana, my biological mom, hata ataniona. Maybe yeye si mtu wa YouTube, hata ajuagi mambo zangu. Lakini jana alinipigia ananiambia nilikuona kwa TikTok. Mtoto wangu ni nini mbaya? Namwambia kwani ndio sasa umeniona? Akaniambia lakini hapana, umekonda vibaya sana. Kamwambia mama, lakini nakaa vizuri. Akaniambia hapana, ukai vizuri. Mpaka matako imeisha mtoto wangu. Kamwambia mam, kwani hata we ni kamati ya nani? Ya mafani zangu wa YouTube. Akaniambia kwani mafani wako wanasema nini? Wananiambia ati sina matako. Mamu akacheka. Na babangu alikuwa hapo. My daddy alikuwa hapo hivyo. My daddy akacheka akasema, guys, hizi ni mambo gani mnaongea na mtoto? Kaambia kwani mimi ni mtoto? Nyinyi hapo mnaniita ati, mnaniita shosh? Mnaniita mama mzee? Alafu my daddy ananiita, we hizo ni mambo gani mnaongea na mtoto? Hebu imagine, nyinyi mnaniita shosh, mnaniita nani kikongwe? My daddy na yeye anasema hizo, anauliza mom, sasa hizo ni mambo gani unaongea na mtoto kumwambia hana matako? Daddy akasema ni video gani hizo umeona? Juu hawajuagi mambo ya mitandao yangu. Hawana habari. Hata wana habari yenye yalinitokea. Sasa wakati tunaongea na mom kwa simu, ilikuwa jana, wakati tunaongea na mom kwa simu, kamwambie enda kwa TikTok yake. We enda hapo hivyo uone mtoto, huyo mtoto unaita mtoto vile amekonda. Na unajua huyu mtoto hapendi kukula. Daddy akaenda pale hivyo akaangalia, akaangalia. That is my dad. I love you, dad. Daddy akaangalia akaniambia, sasa matako unasema imeisha, kwani hii yako nayo ni nini? Huyo ni my dad. My dad anakuwa very funny. Alafu mimi nafananaga na baba yangu. Alafu mimi na baba yangu tuko kipezi cha roho. Daddy akaangalia nini yote, inaitwa aje? Akaangalia nini TikTok yangu akasema, sasa unasema mtoto hana matako, si ni matako? Mimi ninacheka tu. Kamwambia daddy akaniambia hujakonda. Na mimi nikaambia mam, wewe ni mamu, acha wifu. Mamu, hiyo ni wifu tu. Hiyo ni wifu tu yako. Mimi sijakonda. Akaniambia hapana, si wifu mtoto wangu kula. Afrika hakuna nini watu watakikani watu nini wa nini hivyo. Watu ambaye wamekonda. Nikamwambia kwani mimi ninaenda mimi ni Afrika. Mimi ni mtoto wa Afrika lakini mimi si Afrika. Unakonda tu. Bora niko na afya, hakuna mahali inaniuma, iko tu sawa. Haya, so it was like that. Na mimi nikakaa tu hivi mpaka nikasema okay mom, sawa tu nitakula. Akaniuliza na umekula nini leo? Nikamwambia mamu, hata sijapata time ya kukula. Saa hizi ni saa ngapi mtoto wangu? Kamwambia ni saa 10. Saa 10 ya mchana na hujakula. Nikamwambia mom, sijakula hata sisikii njaa. Akaniambia wewe labda uende uone daktari, lazima uko na shida. Lakini nikamwambia mama, sina shida. Mimi saa zingine naweza kaa tu hivi nikiona chakula nyingi mbele yangu, mimi nasikiaga tu kutabika, ama naweza tu sikia tu nimeshiba, kuona tu chakula tayari nishashiba. So that is nini my family. Hata kama umeona basi mimi leo pia leo sijasema mambo mengi sana. Kama vile niliwaambia jana tuna nini, nilikuwa niende Sweden leo na wageni wangu. And then nikaamka asubuhi juu niliwaambia ninaumwa na mgongo. Nikaona siwezi nikakalia kiti ya masaa nini, tuseme ni kama 1.5, 1.5, hiyo ni kama masaa 5. No, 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 3 hours kwenda na kurudi. Juu Sweden ni kama nini, ni neighbor, you know.
So hiyo masaa 3 nikaona kukaa kwa chini tu hivi, juu nilikuwa nataka niwaonyeshe huko kidogo, niwapeleke tour kidogo, why not? Why not? Eh? Sasa nikasema wacheni tu nisiende kwa sababu niliona nitachoka sana kwa sababu kukaa tu sana hivi kama unaumwa na mgongo, juu hiyo mgongo inaniuma hapa hivi na hapa hivi. Nikasema sitaenda Sweden, ndio sikuonyesha Sweden. So nilienda kwa gym. At least gym ilinisaidia juu nilifanya ile inaitwa kwa nini? Jogging ya 1.5 hours. So it was all, na nikasikia at least muscles zimeachana kidogo. Juu unajua hiyo kuumwa na mgongo ama kuumwa na mguu inatokanaga pia na ukikaa sana ama hizo muscles zime nini, zimeganda, zimesikana. Sasa nilikimbia nikasikia fresh, alafu nikafanya zile masquat zangu. Nitafanya masquat, matako itarudi tu, msijali. Alafu nyinyi watu, unajua watu wa mitandao, nyinyi muwa mnanijenga sana. Kuna siku tena wakati nilitoka ile fasting ya nini ya 7 days. By the way, unajua watu walikuwa na fast, wao walikuwa wanakula jioni. Mimi nilikuwa saa zingine naenda dry. Kwanza nilienda dry because sipendagi mtu akiwa kwa situation ni situation ambaye yani naona ni situation mbaya. Mimi afadhali nikose kukula. So hiyo ndio ilinifanya nikakonda tena zaidi, na pia nilikuwa na ma stress. Sasa nikawa tu ni kuomba tu, ni kuomba tu. I was trusting God for healing. You understand? Nikakonda. Wakati huo ukiisha, nikaanza kukula kula. Pale kwa TikTok watu wakaanza kuniambia, na umeanza kunona na unanona vibaya. Sasa nikashindwa, gai watu wangu mnatakaga nini? Unakuta mtu saizi nimekonda, watu wananiambia nimekonda, wacha tu nianze kunona. Utasikia tena watu wanyamazi, utasikia watu wakisema na MK umenona na umenona vibaya. By the way sahii nimekonda, it is true, lakini wacheni nianze tena kunona. Wa utasikia tena watu MK na umenona, uko na matako kubwa. Wacha hivi mnaniambia matako dogo, tambia niko na matako kubwa. Anyway, hiyo sio nilikuwa nataka kuambia, lakini yote tatu ni yangu, na I am a content creator, lazima niwaambie vile nimeshinda, na pia lazima niwaambie vile mambo iko hivyo, na hivyo ndio iko. And nawamisi sana kwa live stream, maana unajua live stream kuna vile tu huwa tuna interact, at least mnaniuliza live question, alafu ninawajibu, why not? Why not? So wadau, leo niliweza kuona ile video ya nani, video za Senior David. By the way, mimi huwa siwatch ma video zingine za watu, na si kupenda kwangu, ni vile ma schedule zina schedule. Lakini kwa sababu by the way nini hata jana na leo at least nimekuwa tu yani niko hapa pale tu hivyo. Na kesho pia siendi kwa job, by the way, kesho siendi kwa job. Kesho hata ukitaka tuongee mpaka kesho kutwa tunaweza ongea. So kesho kama nitaenda gym, niende gym, alafu maybe nikuje kwa live ya kwanza, live ya pili. Unaona, nawamisi by the way, nawamisi sana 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 watu wangu. Nawamisi. Nawamisi sana. Yes. Anyway, niliwatch anaitwa huyu nani, Ibrahim. Najua kweli mimi ni mtu ambaye mimi ni comedian and napenda kukua fun. Mimi ni mtu napenda furaha pia, and that is me. But now when I'm speaking very serious things, very serious thing. Whew, yeah. Kwa kweli niliona nani, anaitwa nani huyu Musungu Mutuse. Yeye ni mtoto wa watu. Unajua saa zingine yani jana niliona huyo ni Charles. Amewekwa baka amekuwa hivi. Mtoto wa watu. Na unajua mimi nikiweza kuongea tena mambo ingine, mimi ni mtu ambaye nakuwaga very emotional sana. Na mimi machozi yangu inakuwaga haraka sana juu mimi ninakuwaga na inaitwa empathy ama sijui nini, mimi I don't know. Hata mimi ukiniuliza hata mimi sijui. Nakuwaga na ile empathy ndani ya roho yangu, naweza tu anza tu kulia tu just like that. So nilipomuona nani Musungu Mutuse mpaka nikasema mtoto wa watu jamani. Yani imagine a very big officer, ofisa yani mkubwa, aliyekuwa mkubwa, yani hata si ofisa tu, ni mtu aliyekuwa mkubwa, alikuwa yani anawaongoza watu wako chini yake. Huyo anakalishwa chini kama Yani anakalishwa chini kama mtoto, anafanyishwa yani vitu za kitoto, lakini ni za kichawi. Hiyo kitu ilinifanya mpaka nikaambia Mungu, if you are still alive, God, niokolee huyu mtu, niokolee Ibrahim. Nikaambia God, mtoe pale hivyo. Yani imagine alikuwa na familia, like how they had said it. Alikuwa na familia, lakini wakati alikidnapiwa, familia wakakuja wakamtenga, wakachukua nini, wakachukua yani watoto na wakachukua mpaka vitu mwenye alikuwa nazo. Mlimuona hata nyumba ambaye alikuwa anakaa. Mpaka nashindwa, mbona mwache mtu wakati amekuwa na shida? Mbona usikae na huyo mtu wakati wote wakati yako na shida? Mbona mwache ule mtu wakati yako na shida? You know that is very bad. Watu wangu, uwe mwanamke ama uwe mwanaume, wakati ule unafaa kukuwa na mtu ni wakati ule, ni wakati ule ako na shida. Hata kama mmekosana, kaa na yule mtu wakati ule ako na shida. Ni wakati wa maana sana, ni wakati wa maana sana. Yaani huyo ni mtu alikuwa kwa serikali. Saizi familia yake wanamwangalia, wanasema nini? All they don't care. Ama hata ndio walimpeana, by the way. Ama ndio walimpeana. It is very bad. And I'm starting like, Mungu, uko wapi Mungu? Mungu uko wapi? Okoa hawa vijana. They are tesekaring. Wanateseka hawa watu. Naomba tu Mungu wa rehema tu, yani ashushe moto wake aweze kuokoa hawa watoto. Because hawa ni watoto wa watu. Mnaona kama mimi vile babangu ananiita mtoto. Hata nikiwa na miaka yangu hiyo, miaka 40 imezidi huku. Eh? Babangu ananiita mtoto. Naye huyo Ibrahim na huyu nani anaitwa nani? Na huyu Charis ni mtoto wa mtu. Ni baba ya mtu, anko ya mtu, jirani ya mtu, rafiki ya mtu. Na wako pale hivyo. Yani wanateseka. I really don't understand it. What the devil wanted to nini to the people of God. Tuendeleeni kuwaombea sana. Na Senior David Kaburu wake ninakuombea yake. Kama hizi shida ilikuwa, kama hii shida kuisha kwake ni nyinyi muende Zanzibar. Unajua mjakuwa nini, mjakuwa kwa live stream na mimi sijakuwa kwa live stream. Na mimi najua bado pesa hazijatosha. Najua pesa bado hazijatosha. 'Cause I will be very, very, very happy. Nione tu mumeenda pale, murudi tena wote mkiwa salama. Nawaombea sana. Mimi hata mtu awe amenikosea aje ama kukue aje, I never wish something bad to happen to anyone. Huwa ninaomba Mungu akaweza akalinda kila mmoja. Na kwa hakika kama hii, kama I mean like kama kwenda kwenyu Zanzibar ndio kutatoa hizi shida zote. Nawaombea Mungu awafungulie njia kabro. Timu Senior David na timu Apostle na timu Strong, Mungu afungue njia muweze, yani mwende pale hii shida ishe. Kama hii shida inaisha ishe tu. Saa zingine nafikiria tu yani nifunge macho tu. Nifunge macho tu yani nisione yani vile yani mwanaume mzima anateswa. Sijui unawekwa wapi kwa mto. Yani unawekwa tu ukae tu kama kiwete. It is so bad. Bravo, one day you will pay all this. Bravo. Bravo. Your day are coming.
Na kama hautaokoka, utalazimishwa uokoke. Na kama utalazimishwa uokoke, utalazimishwa kujinyonga. Na kama hautajinyonga, utakufa. So it is up to you, Bravo. Ujue kama ni kuokoka unaokoka, kama utalazimishwa kujinyonga, kama utalazimishwa nini kuokoka ama nini ulazimishwa kukufa. It is your choice. Soon and very soon. Soon and very soon. Charles, Mungu akukumbuke sana, manake ulipokuja kwa nini, kwa runinga zetu like 4 months ago, 4 months, no, 5 months ago actually, tulikupenda sana na tukakutarajia sana sana, yani kuendelesha mission tena vizuri sana because nilikuwa na kuwatch nikiwa Kenya, by the way, and I was very happy. Ukakuja ndio huyo ukaenda na ukarudi tena na umetuambia ulikuwa undercover. And we were very happy kusikia umekombolewa na hauwezi ukarogeka kama vile ulivyokuwa umesema. Kwa kweli uchawi is real. Uchawi is real. And I really, I really am praying for you, Charles. Me, I know I might not have so much power like Apostle Joshua, manake wale ni watu wamekomaa kiroho. But mimi naomba tu mahali naweza tu. Naomba tu Mungu akutumie malaika wa kukutoa pale by fire by force mkiwa na Ibrahim. Na hata huyu Bravo, mimi by the way sijamuombea akufe. Namuombea tu yani Mungu aweze kumuokoa. Mungu aweze kumuokoa, maanake kuna nafasi Mungu amemwekea, nafasi yake. Lazima kuna nafasi Mungu amewekea huyu kijana ambaye atamweka kwa ile nafasi ambaye imekuwa empty for a long time, because he know that this boy will come and inheritance to continue with the work God he want him to do. So the position you are, Bravo, it is not your position. Ni position pia na wewe uliwekwa na muovu shetani. Hata siku ile utakuja kukombolewa. I am very, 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 very sure. Wakati utakombolewa hata wewe utajiuliza uko wapi? Niko wapi? Where am I? Where am I now? Utajiuliza niko wapi? Why this is happening to me? Huh? Why this is happening to me? I know that is the question you're gonna ask yourself. But I know the time is coming, and the time is coming very soon. Mungu aweze kukuokoa, aweze kukuonyesha njia, na pia aweze kunini kukutoa huko na kina Elvis, hata nyinyi kina Champe, hata huyo mganga sijui anaitwa anko yako, sijui ni wa wapi. Muokoke, muachane na dhambi. Muache kuroga watu, muache kutesa watoto wa watu, muache kusacrifice watu. Manake it will never pay you. It will never take you anywhere. Imagine mtoke pale hivyo na mtoke mkiwa na damu nyingi mkononi mwenyu. When you are nini, mkiwa wakati ule mtakuwa already mumeshaokolewa na Mungu. Wakati ule mtakuwa saa hizo mumeshakombolewa. Yaani mnatoka huko hamuna kitu na mshazeeka. Si mtoke tu huko tu mapema saa hizi. Muanze kukaa tu kwa Mungu, muanze kupokea ile kidogo ya kutoka kwa Mungu.